Kazi tu, hapa kazi tu. Hayawi hayawi yamekuwa, aliahidi sasa anatimiza. Magufuli jembe, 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 rais wetu jembe.
Kweli ndege ni nzuri sana, nampongeza sana sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi mazuri sana.
Naomba nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kweli, kazi yote hii mafanikio ni kwa sababu ya fedha zilikuwa zinaletwa za miradi kwenye muda mwafaka. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametuletea fedha kwenye muda mwafaka, miradi zote zimetekelezwa ni kwa sababu ya fedha zimeletwa. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea fedha kwenye miradi mbalimbali. Jimbo la Kwimba ni historia. Miaka yote hizi hatujawahi kuwa na miradi mikubwa kama miradi mikubwa tulionayo sasa hivi. Una chuo cha VETA, una hospitali ya wilaya, una tenki ya maji ya milioni 2, una barabara kilomita 1.2, una barabara kilomita 5 inajengwa ya lami. Tuna mafanikio makubwa sana. Mwaka huu, ndugu mtangazaji, hatuna malalamiko. Sidhani kama hata kwenye uchaguzi tutapoenda tutakuwa na maneno mengi ya kusema, kwa sababu wananchi wameshaona vitendo vya serikali ya awamu ya tano. Na mimi pia, ndugu mtangazaji, kwenye jimbo langu la Kwimba wananchi wananiita mbunge wa vitendo, maneno machache vitendo vingi. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais ametekeleza kazi yote kwa vitendo. Mshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu alipofanya ziara kwenye jimbo langu la Kwimba kwenye mradi wa Izizimba, alifanya ziara kwenye mradi wa Kijida kufungua. Ule mradi ulikuwa umejenga tenki na kuanza kutoa huduma ya maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja pale Igumangobo akafungua ule mradi, na wakati anafungua ule mradi wananchi wa kutoka kata ya Kikubiji walikuja kuleta malalamiko kwamba mradi ule wa Shirima wa maji ulikuwa umekwama siku nyingi sana. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati aliniuliza pale, nikampa maelezo ya pale, aliagiza kwa mhandisi wa maji kwamba ule mradi unatakiwa utekelezwe, na kama ana changamoto na mkandarasi basi avunje mkandarasi ule mkataba wa mkandarasi avunje ili ule mradi ukamilike, wasicheleweshe ule mradi kwa sababu mkandarasi kuchelewesha. Na maagizo ya Waziri Mkuu ndio alimpa nguvu yule mkandarasi kuvunja ule mkataba, na ndio ule mradi ulikuwa umekamilika kwa kutumia force account. Bila Waziri Mkuu kuagiza kwamba ule mkandarasi ule mkataba uvunjwe, tungekuwa bado tunalalamikia ule mradi. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.